Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Tunaondokea kwenye aya ya 17 leo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maeneo matukufu huimarishwa na watu watukufu, hayaamirishwi na watu waovu. Na Maka ni mahala patukufu, pamejengwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah mmoja kwa misingi ya tauhidi. Hapapaswi Maka kuimarishwa na watu washirikina. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, hawapaswi washirikina kuamirisha misikiti ya Allah. Washirikina msikitini sio wenyewe, hawafai kuimarisha misikiti watu washirikina. Shahidina ala anfusihim bilkufri, hasa wale walio wawazi, wao wenyewe wanashuhudia kwamba ni makafiri. Haki imearidhiwa kwao, wameikataa na wanapingana nayo, halafu wanataka waimarishe sehemu tukufu. Ulaika habitat a'maluhum, watu kama hawa kuna mema wanaonekana wanayafanya, lakini mema yao kwa Allah hayakubaliwi. Habitat a'maluhum, amali zao njema wanazozifanya ni kazi ya bure, zinaondoshewa malipo. Wa fi nnari hum khalidun, na watu kama hawa watakaa motoni milele. Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, si vinginevyo wanaostahiki kuamirisha misikiti ya Allah ni wale waumini wa dhati wanaomwamini Allah na wanaamini kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanatenda leo mambo ambayo wanatarajia wakalipwe malipo ya utendaji wao. Wa aqama salata wa ata zakata, na watu wa kuamirisha misikiti ni wale wanaosimamisha sala, wanatunza sala zao vizuri na wanasimamia zoezi la zaka. Wanasimamisha sala na wanasimamia zaka. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, wenye sifa hizi za imani na utendaji huenda wakawa ndio watakaonyookewa na mambo yao, wataongokewa, kazi zao zitakuwa na tija kwao. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, ai maana yake la yasihu wala yastaqimu wala yanbaghi wala yaliqu. Sheikh katumia maneno manne, ingawaje kwenye Kiswahili chetu yanarudi kwenye maana moja. La yasihu, si sahihi, wala yastaqimu, wala sio sawa, hapajanyooka hapo, hapajanyooka.
Ndio hiyo hiyo sio sahihi. Wala yambaghi, wala haipasi, haitakikani, haifai, wala yaliku, wala silaiq, si kitu kinachofanana, bilmushrikina, kwa washirikina, an yamuru shay'an min almasajid. Washirikina hawapaswi, si sahihi, haitakikani wasimamie chochote katika masala yanayohusiana na misikiti. Huyu wanaamini Mungu hakuna, au wanaamini hata kama yupo mambo ya duniani petu hayakumuhusu, ana mambo yake huko kwenye ulimwengu mwingine. Haamini kuwa baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Haamini hisabu wala malipo wala kiyama, haamini wahai, haamini mtume. Alafu anasema msikiti huu ni wangu tangu babu yangu, mimi ndo nina haki ya kuusimamia. Na Makureshi wamehubiriwa habari ya Mungu wa kweli anastahiki kuabudiwa, wamemkataa. Wameletewa taarifa za wahai kutoka kwa huyo Mungu, wamepinga, wanasema si maneno ya Mungu. Katumwa kwao mtume ndugu yao wanayemwelewa, hawamtambui utume wake. Kaaba ni nyumba iliyojengwa kwanza kuadhimishwa Allah mmoja, wanaishikilia wanasema ni yao, na wanaitumia kwa kuenzi miungu yao ya batili. Sasa nyumba ya mwingine, Allah amesema inna awwala baitin wudi'a linnasi, nyumba ya kwanza duniani hapa, ardhini penu hapa, iliyojengwa kwa ajili ya watu wakusanyike wamuadhimishe muumba wao. Lalladhi bibakkata mubarakan, ni ile iliyopo pale Maka, nyumba iliyobarikiwa, au Maka mji uliobarikiwa, ndio ile Alkaaba. Sio kwamba ile nyumba ndio huyo Mungu anaishi pale. Imejengwa kwamba watu watumie eneo lile kumwadhimisha Allah mmoja. Tangu ilipojengwa lengo lake ni hilo. Sasa mwenye jengo lake kamleta mtu wa kusimamia lile eneo litumike kwa mujibu wa hilo lengo alilolitaka. Watu wa pale wanasema hapa ni petu, ili jengo ni letu na tunalitumia tutakavyo sisi. Sasa hawa washirikina na kuamirisha jengo lile wapi na wapi? Ndio maana Allah akasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, washirikina hawafai, haiwapasii wao kuamirisha misikiti ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufri, hasa hasa wale makafiri wa wazi, washirikina ambao wenyewe wanashuhudisha nafsi zao na kuwaaminisha wengine, sisi imani yenu hiyo ya Mungu mmoja tunaikataa. Yani wamejiweka wazi, hawajajificha. Wanapambana na mtume wa Mungu, wanautukana wahai, kitabu cha mwongozo kilichotoka kwa Allah. Hata huyo Allah mwenyewe naye wakati mwingine wanamtusi, wanasema ana mke, ana watoto, ana watoto wa kike, ana hivi. Sasa watu hawa ndo wakang'ang'anie kuimarisha msikiti, na msikiti ni jengo la kuadhimishwa Allah. Fil buyuti adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, kwenye majumba haya yanamaanishwa misikiti, ndo buyutullahi. Kwenye misikiti Allah ameidhinisha matumizi mamoja tu, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, itumike misikiti kwa kunyanyuliwa jina la Allah na kutajwa kwa wingi kwenye misikiti. Linyanyuliwe jina lake, maana yeye ndo awe juu kuliko walio juu wote, cheo chake ndo cha mwisho kuliko wenye vyeo wote. Misikiti itumike kufanya kampeni ya maksudi ya kumnadi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ufalme wake.
Hili ndo waliloruhusu. Sasa wale wanaompromote Allah wanazuiwa kuitumia misikiti, ili misikiti waitumie wale wanaomdimote Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema hawa haiwafalii kabisa kukaa katika majengo haya kwa kisingizio cha kwamba ndo wanaiamirisha misikiti. Hawaimarishi, wanaibomoa, wanaitoa nje ya malengo na wanaitumia sivyo. Kwa hiyo msikiti haupaswi kusimamiwa na mtu mshirikina, haswa haswa yule ambaye ushirikina wake uko wazi, haoni aibu kutangaza msimamo wake wa kupingana na haki. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allahi la yasihu, sio sahihi, wala yastaqimu, wala haikai sawa, haijanyooka, wala yambaghi, wala haistahili, haipasi, wala yaliqu, wala sio laiki, haifanani, bilmushrikina, kwa washirikina, an ya'muru shay'an, kuamirisha chochote, min almasajidi, katika misikiti. Mwenye misikiti hataki suala hilo. Shahidina ala anfusihim bilkufri, ay halu kaunihim muqirrina bilkufri, wale wanaojificha chini ya kivuli cha Uislamu hamtakiwi kuwatilia shaka sometimes, maana ukiambiwa uainishe ushirikina wake huwezi kuproof, huwezi kumthibitisha huyu mtu mshirikina, huyu mwachie Mungu mwenyewe. Lakini mtu kaweka sanamu anasema huyu ndo Mungu wangu, na masala yenu ya kumtangaza Mungu mmoja mimi sikubaliani nayo. Halafu huyu ndo anauhodhi msikiti yeye na wenziwe utumike kwa kuabudia miungu ya masanamu, au kwa kufanya mila za jadi, au kwa mambo mengine nje ya kuabudiwa Mungu mmoja. Hawafai hawa kuambiwa wanaimarisha misikiti. Kwa hiyo wale Makureshi wenye kuabudu masanamu wameambiwa Waislamu hawa si wenyewe kuamirisha nyumba hii. Ilo jukumu walilojipa haliwafai. Natiqina bihi biaqwalihim wa af'alihim, wanaongea kumshirikisha Allah kwa maneno yao na matendo yao. Haithu kanu yaquluna fi talbiyatihim, hapo wakifanya ibada kwenye hiyo Alkaaba, hizo ibada zao wanazozifanya kwenye Alkaaba, walikuwa wanasema kwenye talbia zao. Talbia ndio yale maneno mahujaji wanaokwenda kuzuru nyumba ile huwa wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waislamu husema hivyo. Lakini washirikina wanapofanya ibada zao kwenye nyumba ile, talbia zao wanasema labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak. Talbia zilikuwepo kabla ya Uislamu, wakati wa giza, wakati wa ujahili. Lakini wakifanya ibada zao za tawafu pale Alkaaba wanasema labbaika la sharika lak, tumekuitika Mola wetu, huna mshirika, ila sharikan huwa laka, isipokuwa yule mshirika anayestahiki kuwa nawe miongoni mwa washirika wako. Bado hawajakubali kumpwekesha, wakasema yuko peke yake. Illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malaka, isipokuwa mshirika wako ambaye wewe unammiliki yeye na alivyovimiliki. Hawakubali kusema Mungu ni mmoja peke yake, lazima wampe wenza, washirika, wasaidizi. Yaanuna al-asnama, walipokuwa wanasema maneno yao haya wanakusudia washirika wa Allah ambao wao na walivyovimiliki ni vya Allah, ni masanamu yao. Wakanu Qad nasabu asnamahum kharija albayt, na walikuwa wamesimika masanamu yao pale nje ya Alkaaba. Wakanu yatufuna uratan kullama tafu taufatan sajadu lilasnam, na walikuwa wakifanya tawafu wanazunguka Alkaaba uchi, na kila wakipiga mzunguko mmoja wanasujudu kuyasujudia yale masanamu yao pale nje ya Alkaaba. Hawa ndo wameunda majeshi, wanapingana na Mtume na wanadhamiria wamuue, waitokomeze dini yake ambaye katumwa aje alete heshima ya Alkaaba na maeneo mengine duniani. Kwa hiyo Allah kawabana, kawapiga marufuku washirikina hawapaswi kuimarisha nyumba hii na nyinginezo zinazofanana na hii. Maana katumia jamu masajid Allahi. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, washirikina hawafai, hawastahili kusema wanaamirisha misikiti ya Allah. Wal maana, na maana ya aya, mastakama lahum, haiko sawa kwa wao, haijanyoka. An yajma'u baina amraini, haijanyooka kwa watu ambao Allah yeye ndo kawaumba, lakini watu hao walioumbwa wanachanganya baina ya mambo mawili, mutanafiyataini au mutanafiyaini, mambo mawili ambayo yanakinzana, mambo mawili yanayokinzana ambayo hayafanani wala hayakubaliani. Imaratu masajidillahi, moja ni kuimarisha misikiti ya Allah, ma'al kufri billahi, lakini huyo Allah mwenye misikiti wanamkufuru. Wanaimarisha misikiti yake, lakini mwenye misikiti wanamkufuru. Kwa hiyo mwenye misikiti anasema hili suala halitaki, waondoshwe tu. Mastakama lahum, haiko sawa kwao wanadamu hawa, an yajma'u baina amraini mutanafiyaini, kukusanya pamoja mambo mawili yanayokinzana hayakubaliani. Imaratu masajidillahi, kuimarisha misikiti ya Allah, ma'al kufri billahi wa ibadatihi, pamoja na kumkufuru Allah na kuzikataa ibada zake. Sasa unautunzaje msikiti Allah humuamini na hutaki kumwabudu? Na msikiti ni nyumba ya Allah. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Jengo likishaitwa msikiti huwa ni kwa ajili ya Allah, kwa kuabudiwa Allah, asiabudiwe hapo mwingine yoyote pamoja naye. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah. Fala tad'u, musiabudu, ma Allahi, pamoja na Allah, ahadan, mwingineo yoyote yule, ni Allah peke yake. Wao hawakuridhika na kumwabudu Allah peke yake, wamemtengenezea wenza washirika. Sasa Allah hili ndo alilolikataa. Ulaika habitat a'maluhum, hawa watu hizi amali zao njema wanazoonekana wanafanya hizi zimeporomoka. Kweli wanafanya ukarimu kuwakirimu wageni, wakafanya sikaya kusaidia maji, shida za maji za watu, wakatoa na sadaka ya chakula kwa wageni na mambo mengine mengi ya ukarimu walikuwa wanafanya, lakini masala ya akida na ibada wanakatana nayo moja kwa moja. Sasa haya mazuri wanayoonekana wanafanya, Allah hana haja nayo, kwa sababu yeye ndo anayeabudiwa. Hawa hawataki kumwabudu yeye. Atakayekwenda kuwalipa Allah wale ambao walimuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waliomwabudu mwingine Allah anawaachia wakalipwe na walioabudu na miungu yao, yeye hujitoa Allah. Ulaika, watu hawa washirikina, habitat a'maluhum, matendo yao mazuri wanayoyafanya duniani ni kazi ya bure, yanaondoshewa malipo. Ai, maana yake batalat a'maluhum, Amali zao zimebatilika. Wanafanya mazuri sometimes, lakini mazuri yao ni batil, hayana stahiki ya kulipwa mbele ya Allah. Bima qaranaha min ashirki, yamebatilika kwa sababu ya kuchanganyika na ushirikina. Na kwenye hadithi al-Qudsi Allah amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shurakai ani shirki, mimi Mola wenu ni mkwasi, najitosheleza, sijihusishi na masala ya ushirika na nimeepukana mbali na jambo hilo. Allah mambo yake anayamudu mwenyewe peke yake, mambo ya ushirika au shirikisho hataki. Faman amila amalan, basi yoyote katika nyinyi atakayefanya amali yake, ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo, ghairi, mwenzangu asiyekuwa mimi. Mtu anafanya amali yake mwenyewe, anasema ndo naabudu, nafanya kwa ajili ya Allah, lakini pamoja na Allah kuna na mwingine, jambo moja lakini lina multi address kwa Allah na fulani na ilani na nani. Hata kama hufanyi kwa ajili ya sanamu, lakini unasali kwa riaa. Riaa ni kujionyesha kwa watu wanadamu wenzio, na hiyo ni shirki. Mtume ameita ashirkul asgharu, arriyau. Ikiingia tu shirki ya aina yoyote kwenye ibada ya mtu, Allah hakubali ibada hiyo, halipi chochote. Ana aghna shuraka yani shirki, mimi ni mkwasi miongoni mwa watu wenye mashirikisho au ushirika. Mimi ni mkwasi bimaana ninajitegemea mwenyewe. Faman amila amalan, basi atakayefanya amali yake yoyote ile, hata niliyoiagiza mimi, lakini alipoifanya ashraka fihi ghairi, kamuhusisha kwenye ufanywaji wa ibada hiyo mwingine asiyekuwa mimi, kanifanyia mimi akamuhusisha na mwingine pamoja na mimi. Anasema Allah, likifanyika hilo, taraktuhu wa shirkahu, aliyefanya ushirikina kwenye amali yake mimi nitamuacha na huyo aliyemshirikisha na mimi. Kumbe walipaji tuko wengi, sasa mimi ninajiondoa, atalipa huyo mwingine au hao wengine waliohusishwa na mimi, mimi silipi. Sasa utaswali swala zako, utatoa sadaka sana, utafanya ukarimu, lakini madamu una mambo ya shirki, Allah anasema halipi chochote katika mambo unayoyaona mazuri. Wa fi nnari hum khalidun, na watu kama hao wakiingia motoni wanakaa milele milele motoni. Makithuna fi nari jahannama abadan, washirikina hawana msamaha watakapoondoka nao hapa duniani. Ushirikina hawakutubu mapema, ama wakijidiriki wakitubu na kujirekebisha wakamalizia vizuri, Allah anasamehe kila dhambi mpaka ya ushirikina. Lakini ukifanayo mambo haya, wewe ukenda makosa yako yatakutia hatiani na huna msamaha na hutotoka motoni. Makana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwapasi washirikina kuamirisha misikiti ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufri, huku wakijishuhudia wenyewe katika nafsi zao ukafiri. Haki wanapingana nayo, wanapalilia mazoea mambo walorithi kwa wazee wao. Ulaika habitat a'maluhum, hawa matendo yao mazuri wanaofanya yanakuwa ni kazi bure, yanaporomoshwa malipo yake. Wa finnari hum khalidun, na wataingizwa motoni na humo watakaa milele. Innama, si vinginevyo. Yani innama likitumika neno hili inamaanisha hivi tu inavyosimliwa ndo ndio hivi, sio vinginevyo. Innama, si vinginevyo, yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, wanaopaswa kuamirisha misikiti ya Allah Ni wale waliomwamini Allah peke yake, hawamshirikishi na yoyote, na wanaoamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanayoyatenda leo wanayatenda kwa lengo kwamba yakawafae siku ya kulipwa. Leo nafanya ndo ninawekeza, nategemea kuja kunufaika na ninachokifanya leo baadaye. Na anapofanya anamfanyia Allah peke yake, kwa sababu ndio mmiliki wa siku ya malipo. Huyu anayefanya kwa kumpwekesha Allah ndo anafaa aamirishe msikiti, sio mshirikina. Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ai, maana yake innama tastaqimu imaratul masjidi, si vinginevyo utanyooka, utakuwa ni sawasawa uamirishaji wa msikiti, wataliku na unalaik, unafanana, ndo mahala pake, bilmu'mini almusaddiqi biwahdaniyati llahi. Uimarishaji wa msikiti unafanana na muumini ambaye anasadikisha upweke wa Allah, anaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika. Huyu ndo anafaa awe ni miongoni mwa waamirishaji wa misikiti. Almuqinu bil akhirah, alafu anayakini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, lakini maisha hayo hapa ndipo yanapotayarishwa. Anaishi kwa kujiandaa, kujipanga, kujitengenezea maisha yake ya baadaye baada ya kuondoka hapa. Huyu ndo anayeweza kuamirisha msikiti, sio mshirikina. Sifa za awali, anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Wa aqama salata wa ata zakata, alafu akasimamisha sala, bimaana anasali sala zake perfectly itakiwavyo, inatimia sala yake, sharti zake, nguzo zake, wajibati zake, anasali kwa ajili ya Allah. Huyu ndo anayefaa kuamirisha msikiti. Wa ata zakata, alafu akatoa zaka kwenye mali yake na akasimamia zoezi hilo kwa watu wengine. Naambiwa we mwenyewe utende, halafu uhakikishe unawasaidia wenzio, japo maarifa, kuwaamrisha, kuwafundisha mema yanayotakiwa na kuwatahadharisha na kuwaonya na mabaya yaliyokatazwa. Huyu ndo mu'min anayefaa kuamirisha msikiti. Aqama salata almaktubata, anasimamisha sala zake za faradhi kwa kuziswali itakiwavyo, bihududiha, kwa mipaka yake yote, sharti nguzo zake zinatimia. Wa adda zakata, alafu akatoa zaka kwenye mali yake, almafrudha, ambayo ni ile ya faradhi, bishurutiha, anaitoa zaka kwa sharti zake. Wengine hutoa zaka lakini sharti za utoaji wa zaka hazitimii, kwa hiyo anatoa kama hajatoa. Lakini yule ambaye anaelewa anachokifanya akakifanya kwa usahihi wake, na huku akawa kamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, huyu ndo mambo yake yatamsaidia, yatamfaa. Leo anafanya, kesho atalipwa baada ya kuondoka hapa. Jengine la anayestahiki kuimarisha msikiti, sifa nyingine, walam yakhsha illa Allah. Hapa duniani hakuna anayemwogopa ila Allah peke yake. Mwenye kumwogopa Allah hawezi kuvaa jukumu la kusimamia msikiti. Wanaweza kuja wenyewe machizi kama hao washirikina, wakaambia jambo hili hapa hatutaki bwana, wewe fanya hili na hili na hili, simamieni tu mambo yenu ya ndoa na nini, mirathi tutakuachieni, lakini mambo mengine yote marfu. Allah akasema mupiganie dini yangu mpaka iwe juu. Wengine wanasema hapana, yetu sisi ndo yawe juu, hayo mambo yenu ya dini shusha chini. Sasa ukiwa moga huwezi kuendana na lengo la Allah. Allah lengo lake, mission yake, amesema huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye aliyetuma mjumbe wake, bilhuda, akampa hidaya, muongozo, Wa dini lhaqi, akamfahamisha na lifestyle, mwenendo wa maisha ya watu, vipi waja wangu nataka waishi. Kwa hiyo huyo mjumbe huyo kapewa mwongozo, akapewa na utaratibu wa maisha, wasimamie watu wako waishi hivi ninavyotaka mimi. Dini ni mwenendo wa maisha. Sasa watu wana lifestyle zao chungu nzima, na wenyewe wana nguvu, wanazilinda. Huyu kapewa jukumu aje na dini nyingine na yeye ailinde, liudhhirahu ala dini kulli. Hii dini ya Allah lengo lake ni kwamba iingie kwenye maisha ya watu, ipindue dini nyingine zote. Hii ndo iwe watu waishi hivi. Mwenye kuumba watu akawamiliki watu, kamleta mtu akampa jukumu, nataka mpango kazi wangu utetee, ukae juu, hiyo mipango mingine waliobuni viumbe wangu yote ishuke chini. We unaogopa hawa wenye mipango yao, hili utaliwezaje we? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Utawezaje kusimamia mishani hiyo wakati we ni moga? Mwenye kustahiki kukaa kwenye nafasi hii ya kusimamia vituo hivi lazima awe na sifa ya kutokuwa na woga zaidi ya kumwogopa bosi kubwa, kama mnavyosema. Walam yakhsha illa Allah, asiogope chochote ila muogope Allah peke yake. Na ndiyo Mtume alivyokuwa anajinadi, anasema nusirtu minarru'bi masirata shahrin, mimi nimehifadhiwa na woga, sina tabia ya woga. Ulikooga na mimi ni masafa ya kutembea mwezi mzima. Kama umepanda farasi wako anayekimbia, we mtoe shoti tu farasi wako akimbie mwezi mzima. Hapo atakapofikia mwezi mzima safari yake, basi huko ndo ulikooga na Mtume yuko huku ulikoondokea. Alikuwa haogopi viumbe, alikuwa yuko thabiti kwenye anachokisimamia, anachokipambania, na wanaostahiki kuvaa viatu vyake kusimamia kazi hii lazima wawe wana sifa hiyo ya kwamba wajue anayeogopewa kwao ni mmoja tu, mwenye mishani yake au vision yake. Usiogope mwingine zaidi yake, maana ukiwa kuna mwingine unamwogopa itabidi kazi za huyu zifeli. Hata Mtume kaambiwaje? Ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika funika, sio wakati wa kulala sasa. Umepewa jukumu, ingia kazini, tekeleza. Qum faandhir, simama uonye watu. We umetumwa uje uwaonye watu, bado unalalalala, oh nifunike nifunike. Qum, simama, faandhir, anza kazi mara moja kuwaonya watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako ndo awe mkubwa kuliko mkubwa yoyote. Tukisimama hapa kusali sema Allahu akbaru. Kama kuna wakubwa, Allah ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Hayo maneno yasiyo yanatoka kinywani tu, moyo uwe unayakubali hayo maneno. Ninayemtumikia mimi ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Wa rabbaka fakabbir, Mola wako mtukuze, mfanye awe kwenye nafasi yake, yeye ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Wa thiyabaka fatahhir, alafu nguo zako zinadhifishe, kuwa msafi. Warujiza fahjur, na machafu mabaya yote epukana nayo, usije ukaonekana kwenye anga ambayo ukishutumiwa shutuma zitafanana na wewe. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo la kheri kwa ajili ya watu kwa kutaka wewe unufaike na hayo unayowafanyia watu. Hii kazi sio dili kwamba nitajituma alafu mimi ninufaike na hawa watu. Watakukimbia, watasema huyu jamaa anapiga dili tu hapa, hana dini, hana chochote. Wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Na mwisho kuwa na uvumilivu kwa ajili ya Mola wako. Yatakufika ya kukufika, lakini kuwa na subira. Unatakiwa uwe na tolerance ya hali ya juu.
Kwa hiyo sifa za watu wa kusimamia misikiti, vituo vya malezi ya kijamii na kusimamia mwenendo wa maisha ya watu aliyoutaka Allah, dini, vinahitaji vituo hivi watu wenye sifa hizi. Innama yaamuru masajid Allahi, si vinginevyo wanaofaa kuamirisha misikiti ya Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, ni mtu anayemwamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya malipo, siku ya Kiyama. Wa aqama salata wa ata zakata, anasimamisha swala vizuri na anatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, na katika maisha yake hamuogopi yoyote ila anamuogopa Allah. Wengine unawaheshimu tu na unachukua tahadhari, lakini usiwaogope kiasi ambacho kazi za Allah zifeli kwa sababu ya kumwogopa huyu, amri za Allah zisitekelezeke kwa sababu unatii amri za nyingine za mwingine ambazo zinapingana na za Allah. Ukiwa na woga huwezi kusimamia majukumu ya dini. Lazima awe hana anayemwogopa ila Allah. Khafa Allaha wa lam yarhab ahadan siwahu. Muumini anayeamirisha misikiti ya Allah anamuogopa Allah na wala hamuogopi mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Huyu ndo wa kusimamia misikiti. Lakini misikiti imevamiwa sasa hivi, ina wenyewe wenye mambo yao, wenye miji yao. Kwa hiyo shughuli za Allah zinavia, haziendi kwa sababu watu ya kwao ndo wanayataka yakae juu, wanayatukuza yao. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, kama watapatikana watu kama hawa wenye sifa zilizotajwa hapa, faasa, huenda na asa ya Allah ni uhakika, sio ile ya bahati nasibu. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, wakikopu na sifa zilizozungumzwa hapa, bila shaka hawa ndio watakaokuwa mbele ya Allah wameongoka. Wanayoyafanya hapa yatakuwa yanawafaa huko mbele ya safari. Lakini wengineo ndo walioambiwa habitat a'maluhum, wanafanya mazuri sometimes, lakini yanakuwa ni kazi ya bure. Watakaofanikiwa na wanachokifanya, watakaonufaika na wanachokifanya duniani ni watu wenye sifa hizi, wanamwamini Allah, wanaamini kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanayafanya yale ambayo wanahitaji wakalipwe, na wakiyafanya wanayafanya vizuri ya kiwango, ili thamani yake ikiwa kubwa na malipo yatakuwa mazuri vile vile. Wa aqama salata wa ata zakata, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, katika maisha yao hawamuogopi yoyote ila Allah. Khafa Allah walam yarhab ahadan siwahu. Mja muamirishaji wa msikiti anamuogopa Allah wala hamuogopi mwingine yoyote zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, faasa an yakunu fi zumrati almuhtadina yawm alqiyama. Watakaofanikiwa kuondoka duniani wakiwa na sifa hizi, inategemewa wao ndo watakuwa katika makundi ya walioongoka siku ya Kiyama. Allah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kullu asa fil Qur'ani, mahala popote utakapolikuta neno asa ndani ya Qur'ani, wajibatun, hiyo maana yake ni wajibu. Allah amejicommit, lazima atatekeleza hivyo. Kwa hiyo asa usichukulie huenda ile yapatapotea, ni lazima, ni uhakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu linabiyihi, Allah amemwambia mtume wake, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwenye sura ya 17 katumia hilo neno asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sasa usije ukatafsiri huenda akapewa huenda asipewe. Asa hiyo ni uhakika, Mola wako atakufufua ukiwa na nafasi yenye kusifikana, utakuwa na hadhi tukufu. Yaqulu Inna rabbaka sayabathuka maqaman mahmuda, anamaanisha Allah kumwambia Mola wako atakufufua ukiwa na nafasi kubwa tukufu yenye kuhimidiwa. Wa hiya shafaa, umeandaliwa nafasi muhimu tukufu, wewe ndiye utakayewaombea watu siku ya Kiyama. Qala Abu Hayyan, amesema mwanawachuoni Abu Hayyan, wa asa min Allahi. Utakapolikuta neno asa kwenye Qur'ani, anapolisema Allah neno asa min Allahi ta'ala, likitoka kwa Allah mtukufu, wajibatun haithu ma waqa'at fil Qur'ani. Ukilikuta popote neno hili kwenye Qur'ani, maana yake hiyo ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atafanya hivyo na si vinginevyo. Wa fi ta'biri bi'asa, na kama tutazingatia neno asa, qat'un li atma'il mushrikin, ni kuwakatisha tamaa washirikina, an yakunu muhtadin, kwamba wao huenda wakaongoka huko akhera. Hili neno lililotumika positively ni uhakika Allah analizungumza kama alivyolizungumza, lakini kwa watu kinyume na walio na sifa hizi wakate tamaa, hawawi ni wenye kuongoka. Wewe umeishi Kikristo na unaamini Ukristo ndo dini yako sahihi, unaishi maisha ya kuabudu, unasema unamcha Mungu, wakati unawajibika umkubali Muhammad na umemkataa Muhammad. Unawajibika uamini Mungu ni mmoja, unasema kuna watatu ndani ya nafsi moja, halafu bado una matumaini tu. We siye, we ni mshirikina kama washirikina wengine. Hukupenda kumwambia Allah ni mmoja peke yake, hana mshirika, unalazimisha lazima awe na mshirika. Sasa wewe neno hili linakukataa. Haitegemewi kwa mazuri uliyoyafanya hapa duniani ya kuvushe uko mbele ya safari. Batilat a'maluhum, amali zao zimebatilika. Wa fi nari hum khalidun, na watakaa motoni milele. Kwa hiyo lazima mtu akope na sifa za kiimani, amwamini Mungu mmoja peke yake, hana mshirika, aamini kuna siku ya malipo, kwa hivyo afanye kwa kujiandaa na siku hiyo, ayafanye hapa yale ambayo huko ataenda kulipwa, na mlipaji ndo huyo mmoja. Ukimkosea anakukatalia mambo yako yote. Idh, kwa sababu man jamaa hadhihi alkhisali alarbaa, mtu yeyote aliyekuwa katika maisha yake kajumuisha mambo haya manne, jaala halahu halu man turja lahu alhidayah, anaijalia hali yake iwe ni hali ya wale watu wanaotarajiwa kuwa wameongoka siku ya Kiyama. Kumwamini Mungu mmoja bila ya kumshirikisha, na ukajituma kufanya ibada kwa ajili ya akhera, ukasimamisha sala na ukatoa zaka. Haya mwenye kuwa nayo kajiweka katika idadi, orodha ya watu wanaotarajiwa kuwa siku ya Kiyama wataambiwa nyinyi mmepatia, mmeongoka. Anayeyakataa haya yeye mwenyewe ndo kajiengua, kajitoa katika watu ambao watafaulu kuambiwa nyinyi mmeongoka siku ya Kiyama. Kakataa hidaya, kakataa mwenyewe uongofu. Fakaifa biman huwa arim minha, kama kuna mtu kachanganya changanya mambo katika haya manne, kuna baadhi kayakubali, mengine kayakataa. Hiyo ndo kama ile afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, nyinyi mmepewa kitabu kina muongozo wenu tosha, mnajichagulia, mnayakubali baadhi na mengine mnayakataa. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hakuna malipo anayostahiki kupewa mwenye sifa hizi miongoni mwenu isipokuwa ni khizaya tu kwenye maisha ya dunia. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddi aladhab, na siku ya Kiyama watarejeshwa kwenye adhabu mbaya mno. Wakishaondoka duniani wakirudi kwa Mola wao wanarejeshwa kwenye adhabu mbaya.
Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, wala Allah haghafiliki, hapotelewi na baadhi ya mambo mnayoyafanya, mkaona labda mengine huwa anayasahau, yanampita pembeni, kasahau kurekodi. Hakuna. Sasa kama mtu kachukua baadhi katenda, mengine kayakataa, anakula hasara. Je, anayeyakataa yote inakuwaje? Yote haya hana, hamuamini Mungu mmoja, ana wengi, haamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo yale ya kwenda kulipwa huko hapa hafanyi, yapo mbele ya macho yake na uwezo wa kuyafanya anao, lakini anayadharau tu. Yale ya kwenda kumweka mahala penye kuhimidiwa, mahala pazuri, yapo mbele yake duniani hapa hafanya, hataki kuyafanya, mwenyewe anayakataa. Halafu haswali, na hataki swali, haswali itakiwavyo, anaharibu mpaka hizo swala zake mwenyewe. Hatoi zaka, hata akitoa analalamisha, kwa sababu anapenda sana mali yake, anavuruga vuruga, anavuruga vuruga. Huyu itakuwaje hali yake? Fakaifa biman huwa arim minha. Allah kaorodhesha sifa nne, lazima mtu awe nazo hizo zote. Sasa inakuwaje mtu ambaye hanayo hata moja katika hizo, wakati mwenye kuwa na baadhi nyingine akaziacha, ana deni, kesha kosea. Je, anayezikataa zote? Hamuamini Mungu mmoja, ana wengi. Haamini kuwa kuna siku ya malipo, anasema maisha ndo haya haya. Haswali, na akiswali haswali vizuri, na wala hashughulishwi na suala la zaka. Na mtu Allah kamkirimu vyema mali anapata, kafikisha nisab, na mali yake inapitiwa na hauli iliyo kwenye kiwango cha kutolewa zaka, hatoi. Hawezi kukop na sifa za watu walioambiwa faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Kwa hiyo asa inamaanisha kwamba lazima mtu akopu na hivi vigezo. Akikopu na hivi vigezo, huyo kaongoka. Hukutaka kujifananisha na vigezo hivi, unakataa mwenyewe. Kwa hiyo Allah hana lawama. Wafihi, na katika aya hii tarjihun, wafihi tarjihu shaykhati ala raja, wafihi tarjihu alkhashyati ala raja. Katika maelezo ya aya hii, suala la kumwogopa Allah linatakiwa liwe na uzito zaidi kuliko kutarajia kheri kwa Allah. Maana kutarajia kheri sote tuna matumaini, ndio ile amaniyo. Sote mpaka makafiri wana matumaini kwamba huenda wakaenda mahala pema, wanafanya watakavyo. Halafu mtu maisha yamemkataa, siku zimeisha, kafa. Wote watu duniani husema ee Mungu, iweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Hiyo ni rajaa, lakini khashya, woga hamna. Kwa hiyo kwa aya hii tunapaswa kuweka ule woga uwe na uzito zaidi, upande wa kumwogopa Allah uwe mkubwa zaidi kuliko kutarajia tarajia. Wote Waislamu wanasema pepo iko kwa ajili ya Waislamu, na madam mie ni Muislamu nitaenda tu peponi, lakini nitaenda peponi, yale ya kumpelekesha peponi hayafanyi itakiwavyo, anakuwa anafanya chini ya kiwango au hafanyi kabisa, lakini anatarajia kheri kwa Allah. Na hili Mtume amelikataa. Anasema mtu huishi kwa matumaini, akasema mimi ni Muislamu na ninatarajia kwa Allah kheri, wakati ni muongo. Kama anatarajia kwa Allah kheri, angetenda matendo mema, angalau hayo ya faradhi faradhi, akaperform vizuri. Kama unatarajia kheri, lazima ukopu na hizi sifa zinazotakiwa, na wewe uonekane unachokifanya, angalau ufanane fanane, lakini hufanyi, hutaki kujifananisha na sifa za waliofaulu. Wa rafdhu al-ightirar, aya hii inatuhimiza kuachana na kule kudanganyika, bil a'mali saliha, kwamba mimi nimeshafanya mengi mazuri, mfanya mazuri mengi, unadanganyika.
Matumaini yanakuwa yako juu kwa kudanganyika, nimeshafanya mengi sana mazuri. Hujui kwamba kuna mengine umeyafanya alafu ukayaharibu, mengine umeyafanya yakawa hayakutimia masharti, hayakukubaliwa, mengine umeyafanya yakawa yako chini ya kiwango, we hujui, unasema nishafanya tu. Aya zinatakiwa zizingatiwe, tuzizingatie kwa umakini wa hali ya juu. Inatuhimiza Allah aya tuwe na uoga zaidi kumwogopa Allah, utatusaidia ule uoga kuchukua tahadhari, ili tunapofanya mambo yetu tuyafanye kwa utaratibu unaotakiwa, tusijiharibie wenyewe, kuliko kuwa na matumaini sana kwa Allah na tukajisifia, nimefanya hili na hili na hili, nishahiji mara mbili, nimetoa sana sadaka, nimefanya hili na hili, lakini hujui pahala ulipoharibu hayo uliyoyafanya. Lazima uwe na balancing baina rajai wal khawf, khawfan wa tamaa, ndo utaweza kufanya mambo yako vizuri. Aya inayofuata Allah anasema, anawaambia wale washirikina pale Maka wakubwa wa Kikureishi, ajaltum siqayata alhaji, hivi nyinyi munajalia huku kuwapa kwenu mahujaji maji ya kunywa. Siqaya ni kuwapa watu, kuwasaidia watu maji ya kunywa. Na wako wahudumu wa kisima cha Zamzam, kazi yao kuwasavu watu maji. Na wako wengine mashallah Waarabu tangu huko wakati wa ujahilia walikuwa wana tabia ya ukarimu, wanashindana hasa kwa ukarimu. Tabia hizi za kimaumbile za kibinadamu nzuri nzuri nyingi walikuwa nazo, lakini akida yao mbovu, hawamuamini Mungu, hawaamini siku ya malipo, hawaamini kama kuna kufufuliwa. Na haya ndio ya msingi kwenye masala ya dini. Ule msingi kwenye dini hawana, lakini tabia nzuri walikuwa nazo mashallah. Sasa Allah anawapiga kwenye hizo tabia zao zinazowapa matumaini. Aja'altum siqayata alhaji, hivyo nyinyi washirikina munajalia kule kuwasaidia kwenu mahujaji maji, wa imarata almasjidi alharami, na kule kuutunza msikiti huu mtukufu kwa unadhifu, kuimarisha majengo, kuboresha, kufanyaje. Munajalia nyinyi makafiri kufanya kwenu amali hizi, kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Nyinyi kweli mnatunza msikiti mpaka sasa hivi uko kwenye mikono yenu. Waislamu mnawaekea ngumu wasije. Na kweli hao mahujaji wenu japo washirikina wakija, munawafanyia takrima au ikramu, nawapa maji, chakula. Sasa mnajalia kutoa kwenu chakula na maji wakati hamumuamini Mungu mmoja na mnampinga mtume wake aliyemtuma kwenu, munayakanusha maneno yake ya wahai aliyoyateremsha kwa mtume wake. Munatosheka na kuwapa watu maji na kutunza msikiti. Msikiti wanaweza wakautunza watu wowote, hata kafiri. Ukapigwa huva humu ukawa zulia safi kila wakati, chooni kukawekwa madawa kule, ukawa unapenda kwenda kukaa kule kule ukavuta sigara, maana washabiki kule anastarehe, akakaa pale alafu wanavuta. Sasa kutunza msikiti kwa kutunza jengo na kuwasaidia watu wanaokuja maji, munajalia mambo haya ndio yametosha mkalipwe pepo ya Mungu? Kufanya kwenu huduma za kuwahudumia watu mambo ya kimaada haya, kaman amana billahi, muyajalia we kama yule aliyemwamini Mungu. Nyinyi hammuamini, mnatakiwa kwa haya tu mawili mnayoyafanya, kaman amana billahi, muwe kama mtu anayemwamini Mungu, wal yaumil akhir, akawa anaamini kuna siku ya mwisho na anajiandaa nayo, wajahada fi sabilillah, anashiriki jihadi kuipigania hii dini ya Allah anayotaka iingie kwenye maisha ya watu. Mambo matatu hayo: kamwamini Allah, halafu anaamini baada ya kuondoka hapa kuna mengine anajitayarisha nayo. Tatu, Allah kaleta dini yake, mfumo wa maisha, nataka viumbe wangu, nataka waishi hivi, kawakalifisha watu wasimamie hilo. Hii dini watu waipiganie, waipigie kampeni, iingie kwenye maisha ya watu. Nye mnapiga kampeni tu za mambo yenu ya kidunia. Tunataka tuandae watu wawe hivi, wawe hivi, wawe hivi. Watu huko walijituma kuipigania dini iwe ndani ya maisha ya watu. Tena wamegharimika sana kwa mali zao na nafsi zao. Mpaka leo wakitajwa tu majina tunasema radhiallahu anhum. Sasa hao na mwenye kuimarisha misikiti kwa majengo na usafi na kusaidia watu maji, ujifananishe na hao? Picha haifanani, ndo maana yake. Ajaltum siqayata alhaji, nyinyi mnajalia kusaidia maji mahujaji, wa imarata almasjidi alharami, na kuitunza au kuutunza msikiti mtukufu. Kufanya hayo mawili mnayoyafanya nyinyi, mtakuwa kaman amana billahi, muchukuliwe ni kama mtu aliyemwamini Allah. Wao ndo hawamwamini. Hasa nyinyi na aliyemwamini Allah mjaliwe muwe sawa sawa? Hapana, hawawi sawa. Wal yaumil akhir, na wenzenu wanaamini kuna siku ya malipo, nyinyi mnasema haipo kabisa, ukishakufa ndo umekufa. Wajahada fi sabilillah, mufananishwe nyinyi na mtu anayefanya juhudi ya kutaka dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu. Alkhitabu lilmushrikin, maneno haya Allah anawasemesha wale washirikina. Walistifhamu lilinkari, aya imeanza na mtindo wa swali, lakini suala hili maana yake ni kukataa. Ni sawa sana kusema kunyusha kwenu maji na kutunza msikiti hamuwezi kuwa sawasawa na mtu mwenye sifa za kumwamini Allah, kuamini siku ya malipo, na akafanya juhudi ya kulisimamia lile ambalo Allah kaamrisha lisimamiwe. Kufanya juhudi ya dini ni jambo lenye fadhila kubwa sana, kila mmoja kwa uwezo wake. Panapohitaji mali, tumia mali yako. Panapohitaji ushiriki wako mwenyewe, ushiriki mwenyewe binafsi. Walistifhamu na suala hiyo, ajaaltum, suala lilinkari, maana yake ni kukataa. Wataubikh, na kuwabeza watu wenye mentality hiyo. Walmaana, na maana ya aya, Allah anasema ajaaltum ya maashara almushrikina, hivyo nyinyi washirikina munajalia siqayat alhajiji, kuwasaidia maji ya kunywa mahujaji wanaokuja hapo kwenu, wasadanati albaiti, na kuitunza hili jengo la nyumba kwa usafi, marekebisho na mambo mengine. Munayajalia mambo mnayoyatenda nyinyi ka imani man amana billahi, yawe sawa sawa na imani ya anayemwamini Allah ambaye nyinyi hamumwamini. Wa jihadi fi sabilihi, munajalia mambo yenu haya yawe sawa sawa na jihadi ya kuipigania dini ya Allah. Wa huwa raddun ala al-Abbas hina qala, maneno haya alikuwa anajibiwa Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume, wakati huo hajasilimu bado. Abbasi ni Abbas ibn Abdul Muttalib, na baba yake Mtume anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wakati huo Abbasi hajasilimu bado, bado ni mtesi wa ami yake. Qala, alisema Abbasi, la in kuntum sabaqtumuna bilislami walhijra, kwa sababu nyinyi mmetutangulia katika Uislamu na hijra, mmetangulia kufahamu dini, mmemfahamu Allah, mmesilimu mapema, halafu mmefanya hijra kutekeleza agizo la Allah kuhama Maka mkahamia Madina. Kama nyinyi mmetutangulia kwenye haya, falaqad kunna na'muru al-masjid al-haram, sisi for so long huko nyuma tulikuwa tunatunza msikiti mtukufu wa Allah. Nyinyi mmetangulia kusilimu, mmefanya hijra, Lakini sisi tuna thawabu za kutunza msikiti zamani. Watunza misikiti, misikiti na wenyewe. Huu msikiti wangu tangu babu, huyo babu yangu kaukuta hivi hivi, kaurisi kwa baba yake. Sasa kwa sababu tu babu na babu na baba walikuwa wanaendesha msikiti, basi na mimi ni mwenye msikiti. Kwa sababu ndiyo aliuendesha vizuri. Au kwa hawa babu zao wote walikuwa hawako kwenye dini. Sasa dini halali imekuja, wanapingana nayo, lakini wanajifaharisha kwamba huu si msikiti mnasema wa Allah, Baitullah, basi sisi tuna fadhila ya kuutunza msikiti wake Allah. Tumefanya kazi hii zamani, katunza msikiti. Hasa huyu uliyemtunzia msikiti karidhika na utunzaji wako au hakuridhika? We unalijua hilo? Kwa hiyo kajifakharisha Abbasi kwa Waislamu Muhajirina na Ansar, kama mmetutangulia kwenye Uislamu na mkatutangulia kwenye hijra, basi sisi tumewatangulia kwa kutunza msikiti huu wa Allah. Wanasqi lhaji, na tulikuwa tunawapa maji mahujaji wageni wa Allah. Fanazalat, ndo ikateremka hii. Qala Tabariyu, Tabari amesema hadha tawbikhu min Allah, hadha tawbikhu min Allah. Hii ni lugha ya taubikhi, kama Allah naye anawabeza. Min Allah taala, kutoka kwa Allah mtukufu. Liqaumin, anawabeza watu ambao iftakharu bistiqayati wa sadanati albaiti alharam, wamejifakharisha kwa amali yao ya kuwasaidia maji wageni wa Allah na kule kuutunza kwao msikiti mtukufu. Hapa panaingia udhaifu, pamebomoka, tuboreshe, tuongeze, tufanye hivi. Basi wakajifakharisha kwa hayo. Wengine ni makafiri kabisa, akina Joni hujenga misikiti, akina Samueli hujenga misikiti, lakini for the sake of dunia yao. Hapa nikifanya hichi nitapata kiki ya watu, watanithamini, nitakwenda pale ndo ninapotaka, kwa malengo ya dunia tu. Sasa huwezi kuambiwa kwamba umejenga msikiti, watu wanaswali na watakuja watu wataswali, hii sadakatul jaria yako. Wewe hujamuamini Mungu na siku ya mwisho. Umefanya kitu cha kheri, lakini kinakuwa disregarded, hakitambuliwi. Wewe huna kheri, hujaongoka. Imani ni kitu cha kwanza, alafu vitu vingine vyote vinabebwa na imani yako. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana. Kwenye suratu Albaladi pametajwa mambo yenye fadhila pale, lakini Allah akasema wenye kufanya mambo haya sharti ili mambo haya yawatoe, kwanza wawe na imani na wawe ni miongoni mwa walioshirikiana kuhusiana subira na kuhusiana kuoneana huruma. Yani wawe wameungana na Waislamu, wako wamoja, hawajafarakana. Ulaika ashabul maimana, hao ndo watu wa kuliani waliofaulu. Walladhina kafaru biayatina, na watu wote ambao hizi aya zetu wanazikufuru, wamepewa instructions za kutosha, hawafanyi kwa mujibu wa maelekezo ya aya, wanafanya kwa uzoefu na matamanio yao. Walladhina kafaru biayatina, watu wote ambao wanazikanusha hizi aya zetu, hum ashabul mash'ama, hao ni upande wa kushotoni tu, hata kama wanaonekana kuna mazuri wamefanya, hayatambuliwi. Alaihim narum musada, juu yao kutakuwa na moto uliofungiwa. Kwa hiyo kujifakharisha kwa mazuri tu unayoyafanya, hata kama yametajwa kitabuni, lakini imani na hicho kitabu, imani na mwenye kitabu, imani na aliyetumwa aje akisome kitabu huna, mazuri yako yote yanakuwa hayatambuliwi. Fa amaluhum, matendo yao hawa watu kama hawa, anna alfakhra fil imani billah, Watambue fahari ya mwenye kujua kujifakharisha, ajifakharishe mtu kuwa anamuamini Allah wal yaumil akhir, na ajifakharishe kwamba anaamini kuna siku ya malipo, wal jihadi fi sabilillah, na ajifakharishe kwamba ana cooperate, katoa ushirikiano, yuko pamoja na watu wanaofanya juhudi ya kuhakikisha dini inaingia kwenye maisha ya watu. Hawa kama kuna kitu cha kujivunia, wajivunie kuwa wanasifikana na sifa hizi. La yastawuna inda Allah, wasiomwamini Allah na siku ya malipo na kufanya juhudi ya dini hawawezi kuwa sawasawa na watu wenye kufanya kheri za kidunia kwa ajili ya dunia yao. La yastawuna inda Allah, hawawezi kuwa sawasawa hawa na mambo yao na wale na vitu vyao, tofauti kabisa. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin. Aya imemalizia kwa kusema Allah hawaongozi watu madhalim. Washirikina ni madhalim, kwa sababu shirki Allah ameisifia, inna shirka la dhulmun adhimun, wamedhulumu haki za Mola wao, wakazidhulumu na nafsi zao wenyewe. Sasa Allah hawezi kuwapa hidaya wafanikiwe kwenye maisha yajayo. Hawaongozi bimaana hawaongokewi na mafanikio ya maisha ya milele tunakokwenda. Wamejiharibia wenyewe hapa hapa kwa kuacha utaratibu. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, mtu yeyote anayekosea njia lazima atapotea tu, hafiki kunakokwendwa. Pita njia sahihi, alafu fata utaratibu, ndo unaweza ukafanikiwa ukaongokewa. Ukiacha taratibu ukakosea, we huwezi kufanikiwa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, ay hadha katalili. Hiki kifungio cha aya, aya ilivyomalizia ndo kama sababu ya kusababisha hawa watu wasiwe sawa sawa. Kwa nini Allah aseme hawako sawa? La yastawuna inda Allah, sababu ni hii, la yuwaffiqu dhalimina ila maarifati lhaqi, Allah hawasaidii, hawawafikishi madhalimu washirikina wakaweza kuijua haki, kwa sababu nyoyo zao zimezibwa na kitu batili. Pale pa kupita hiyo haki wamepafunika, nyoyo zao kama zina vizibo, kama zimewekwa lakiri. Qala fil bahri, amesema aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahru Muhit. Kwenye aya hii ikasema hivi, wa maana al-aya, na maana ya aya hii, inkarun, ni kukataa, an yushabbaha al-mushrikuna bilmu'minin. Aya inakataa kufananishwa washirikina na waumini. Huna namna nzuri ya kuwafananisha ukasema wanafanana. Huna kipimio cha kusema huyu bwana kabakia afe tu aende peponi kwa mazuri aliyoyafanya, lakini hajamuamini Mungu na haamini kuwa kuna siku ya malipo. Usiwafananishe watu. Wengine kwa mapenzi yao tu huwapeleka wapenzi wao peponi, kama walivyokuwa baadhi ya watu wengine tunawafahamu, wamesema Nyerere mtu wa peponi yule. Nyerere, Nyerere mtu wa peponi, kwa sababu wamempenda na wamemuona muungwana sana, anaweza akakutukana hadharani nawe mwenyewe ukacheka. Hivyo kwa na vineno vya hada hada, ana vigezo vya kwamba aende peponi, wewe huvifahamu vile vigezo. Unaangalia mazuri yale yanayoonekana mazuri aliyoyafanya au aliyoyasema, anasema huyu mtu wa peponi. Yani hiyo pepo watu wanaigawa tu wenyewe, huyu ataenda, huyu ataenda, na wengine wamo ndani ya kheri wanatolewa peponi, wanaitwa mbwa motoni. Kama wamesikia motoni kuna mbwa vile, inaitwa kilabu nari. Watu Tunafanya sivyo. Kwa hiyo aya hii inkarun, inakatazo an yushabbaha almushrikuna bilmu'minin, kufananishwa washirikina na waumini kwa vigezo vya wanayoyafanya, sio itikadi zao na matendo mema. Wa amaluhum, matendo ya washirikina, almuhbatatu, ambayo yanaporomoshewa malipo yake. Mazuri wanafanya, lakini mlipaji anasema mazuri ya hawa mimi siyalipi, na yaondolea thamani ya kustahiki kulipwa. Matendo ya washirikina yanaporomoshwa biamalihimul muthbita, matendo ya waumini yao yanathibitishwa. Kigezo ni ile imani. Huyu kaamini na anafanya kwa mujibu wa imani yake, matendo yake yote yanathibiti, yanakubaliwa. Huyu hakuamini, lakini anatenda yanayoonekana mazuri. Mlipaji anasema hawa mimi siwalipi kwa sababu mie mlipaji hawanikubali, hawanitambui. Sasa watakwenda kulipwa na hao wanaowakubali na wanaowatambua. Walamma nafa almusawatu bainahum, baada ya Allah kufuta ule usawa baina ya washirikina na waumini, audahaha, ameweka wazi, amefafanua, bi anna alkafirina billahi humu zalimun, kwamba watu wanaomkufuru Allah, wanaokataa mikakati na mipango kazi ya Allah, hawa ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao baada ya kuidhulumu haki ya Mola wao. Kafiri kakataa, basi huyu ni dhalim. Dhalamu anfusahum, wamezidhulumu nafsi zao, biadami limani, kwa kuikana ile imani, kutokuamini habari za kiimani, unajidhulumu mwenyewe nafsi yako. Wadhalamu almasjid alharama, halafu wameudhulumu huo msikiti mtukufu, idh ja'aluhu muta'abbadan liawthanihim, wameujalia msikiti wa kuadhimishwa Allah ni mahala pa kuabudiwa masanamu yao. Yani huyo Allah mwenyewe jinsi walivyomdhalilisha. Jengo lake limejengwa kwa makusudio yake, halafu wale wanaokuja kuimarisha yale makusudio ndo wanawekewa ngumu. Kwa hiyo wamedhulumu pia haki ya Allah, wamejidhulumu nafsi zao na wamezidhulumu haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa athbata almu'minina alhidaya, wa athbata lilmu'minina alhidaya, Allah amethibitisha uongofu kwa waumini fil ayati sabiqa, kwenye aya iliyotangulia hapo nyuma aliposema faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, waumini watendaji ndo wanategemewa kwamba maisha yajayo watakuwa wameongokewa, kazi zao zitakuwa na tija, watalipwa na watanufaika na amali zao. Wanafaha anil mushrikin, lakini yale mafanikio walioahidiwa waumini yamefutwa kwa washirikina. Allah akasema hawa hawamo. Kwa hiyo hapa kwenye aya inayofuata Allah anaelezea jinsi washirikina wasivyonufaika na kazi zao wanazozifanya hapa duniani. Lakini kutokana na muda, inshallah aya hiyo tutaiweka, tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa ijayo. Kwa leo tuishie hapo hapo. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, Allah hawaongozi watu madhalimu. Allah hawaongozi watu madhalimu. Tunaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwapasi washirikina kuimarisha misikiti ya Allah popote pale duniani. Maana akasema masajid Allahi wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Hayo tu ndio yanayoruhusiwa msikitini, ambayo washirikina si watu wa kuyafanya hayo.
Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwapasi washirikina kuimarisha misikiti ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufri, huku wakijishuhudia wenyewe kuwa ni makafiri. Haki inayoaridhiwa kwao wanaikataa, hawakubaliani nayo. Hasa misikiti kwao ya kazi gani? Ulaika habitat amaluhum, watu kama hawa matendo yao wanayoyafanya yanayoonekana mazuri yanakuwa ni kazi ya bure, yanaondoshewa malipo kwenye malipo ya Allah. Wa fi nari hum khalidun, na ingawaje kuna mazuri walifanya, lakini motoni watakaa milele. Allah akipenda huwalipa hapa hapa duniani, atabarikiwa kwenye biashara zake, atatunzwa afya yake, awe haumwi haumwi sana, astarehe, na neema nyingine, privileges nyingine anapewa, anamalizana nao kabisa Allah hapa hapa. Wakishaondoka hapa, huko tunakokwenda hakuna cha kulipwa, watakaa motoni milele. Innama yaamuru masajid Allahi, si vinginevyo wa kuamirisha misikiti ya Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wanaomwamini Allah wakaamini kuna siku ya malipo. Wa aqama salata wa ata zakata, wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawamwogopi yoyote ila Allah. Kila mwenye sifa hizi, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, hawa huenda wakawa ndio watakaoongokewa. Walichokichuma duniani watanufaika nacho kiamani. Aj'altum siqayata alhaji wa imarata almasjidi alharam, hivi nyinyi mnajalia kuwasaidia kwenu maji mahujaji na kutunza kwenu au kuimarisha kwenu msikiti mtukufu, kaman amana billahi wal yawmil akhir, ndo muwe sawasawa na aliyemwamini Allah na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, na akashiriki kwenye jihadi ya kuipigania dini ya Allah iingie kwenye maisha ya kijamii ya watu. Hawawezi kuwa sawasawa. La yastawuna inda Allahi, waumini na wasiokuwa waumini hawawi sawa sawa mbele ya Allah. La yastawuna inda Allahi, hawawi sawa sawa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi watu madhalim. Kwa leo inshallah tunaweka kwenye aya 19, tutakuja kuendelea na aya 20 kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.